Beef kati ya msanii Diamond Platnumz ambaye vile vile ni CEO wa WCB ambaye alikuwa anamiliki msanii Harmonize limeendelea kupamba moto zaidi. Unaambiwa taa wawili tangia Harmonize ndio kupitia kwa lebo ya WCB, mambo yamekuwa ni moto zaidi. Kila siku kila mmoja anataka kufahamu nini ambacho mwingine amekuwa akifanya, alafu kidesign fulani watu wanakuwa wanapambanisha. Babu Tale ambaye yeye vile vile ni manager Diamond Platnumz, lakini alishawahi kuwa manager wa msanii huyu Harmonize, ameamua kuliingilia kati beef, alafu kidesign fulani akamkati Diamond alafu akamuingiza Rayvanny akawa ndio mhusika mkuu kabisa kwenye beef hilo. So kidesign fulani naweza nikasema Babu Tale ambaye ni manager ama unaweza kumuita ni ex manager wa msanii Harmonize amehakikisha kuliingilia kati beef la mziki ambalo Harmonize amekuwa akilifanya na kuhakikisha kabisa mziki ambao Harmonize amekuwa akiufanya ni mziki ambao hautofika kokote. So this is Planta Media, na kama bado hujasubscribe ama kuweka kengele kupitia ukurasa wako huu, basi cha msingi ni kusubscribe na kuweka kengele ili kila kitu kiwe kinaendelea kugo down poa kabisa. Unaambia Diamond Platnumz ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa anatumika ni kigezo kikubwa cha kufananisha na mziki ambao Harmonize amekuwa akiufanya baada tu ya kuondoka kwenye lebo ya WCB. Maneno yalikuwa ni mengi, kila mmoja akawa anajaribu kuunganisha la kwake, lakini baada ya Babu Tale kuamua kuongea na kuonekana kama ni mtu ambaye ameamua kuliingilia lile beef, alafu kidesign fulani yeye akawa amevaa husika wa uadui mkuu zaidi. Ifahamike tu Harmonize kabla kuingia kupitia kwa lebo ya WCB, mmoja wa watu ambao walikuwa na mkataa kinoma ilikuwa ni Babu Tale pamoja na Sallam SK. Hii pia ni swala ambalo tayari Harmonize alishawahi kuliweka wazi na kusema kwamba Diamond Platnumz ndo mtu pekee ambaye kupitia WCB alikuwa anamwamini zaidi na kumuingiza Harmonize kama firstborn wake kupitia record label hiyo ya WCB. Babu Tale pamoja na Sallam SK wakiwa kama ndio wasanii ambao wamekuwa wakimanage wasanii mbalimbali kupitia record label hiyo ya WCB, waliweza kuona kabisa Harmonize alikuwa ni mwanamuziki ambaye either hana kipaji ama ni mwanamuziki ambaye alikuwa hafai kwenye kasi yake hiyo ya kimuziki. So hili ni swala ambalo either likawa bado linaendelea kuendelea hata baada ya Harmonize kuondoka kupitia record label ya WCB. Unaambiwa usimamizi kupitia record label ya WCB ambao Harmonize alikuwa anapewa ni ule usimamizi ambao ulikuwa unaendelea kumtengeneza zaidi na kumpa jina kubwa, na mwisho siku Harmonize huyo sasa hivi ni msanii ambaye ametengenezwa ama amesuka kupitia mikono ya Babu Tale pamoja na Sallam SK. Baada ya Harmonize kuamua kuchamba mbuga, alafu kila mmoja kwenda upande wake, ni kuondoka kupitia nyumbani alipolelewa kupitia Wasafi na kuhamia yeye mwenyewe akiwa kama ni msanii ambaye akaanzisha Konde Gang yake. Mziki wake ni mziki ambao tumeona anafanya ngoma kali, anafanya ngoma nyingi, lakini bado hajaweza kufika kwenye ile speed ambayo yeye aliamua kuifanya. Baada ya msanii Rayvanny kudondosha ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Te Amo, hii ni ikiwa ngoma ambayo inapatikana kwenye msimu wa Flowers, Babu Tale aliamua kuongelea issue ambayo ilionekana ni moja kwa moja ni kama dongo ambalo aliamua kulisuka kwa msanii huyu Harmonize. Ikumbuke tu kabla Flowers, msimu mzima Flowers kuweza kudondoshwa na Rayvanny kupitia YouTube channel yake, fahamu kwamba Harmonize pia alikuwa ni mwanamuziki ambaye alidondosha ngoma takriban tatu kwa mkupuo, ikianza na ngoma ya Inistui ambayo pia ni ngoma ambayo alishirikiana yeye peke yake bila kushirikiana na msanii yoyote. Ikaja ngoma ya Tepete ambayo ni ngoma ambayo aliamua kushirikiana na Mr Eazi, ikiwa ni ngoma ambayo ilipatikana kupitia EP yake ambayo alifanya ndani ya 2019 alipokuwa record label ya WCB. Na ngoma ya tatu ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la hashtag Hujanikomoa. Ngoma hii ni ngoma ambayo ina miliniko fulani via single na ni ngoma ambayo Harmonize aliamua kuitoa mwaka huu 2020. Mafanikio ngoma hizi zote tatu ni ngoma ambazo zimefika on trend, lakini mafanikio yake bado yameendelea kuwa ni madogo zaidi. Hapa nazungumzia kwenye swala zima la viewers ama watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia kazi hizo ambazo Harmonize amekuwa akizipost kupitia YouTube channel yake. Nikitoa mfano mzuri zaidi ni ngoma kama Hainistui. Ngoma hii ilifika number 1 on trending baada ya siku moja, lakini ngoma hii ilifika 1 trending ikiwa bado na watu viewers ambao ni wachache zaidi. Baada hapa ilifuatia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Tepete. Ngoma hii ambayo pia ilipostiwa kupitia Konde Gang ni ngoma ambayo ilitrend, lakini mafanikio ya viewers bado yalikuwa ni hafifu zaidi. Na hata ngoma Tepete ambayo ilionekana ni ngoma ambayo imependwa zaidi na kukubalika ni ngoma ambayo mafanikio yake pia yalikuwa ni madogo zaidi. So baada ya ngoma hii ambayo inakwenda kwa jina la nazungumzia ambayo imetoka kupitia album ambayo unaweza kusema EP ya Flowers ambayo inakwenda kwa jina la Te Amo, unaweza kusema nakupenda, unaweza kusema I love you. Ni ngoma ambayo imeonekana kuwa on trending zaidi kama ilivyokuwa kawaida WCB. Mara nyingi ngoma zao zimekuwa ni number 1 on trend, lakini vile ni ngoma kali ambazo zimekuwa zikichukua nafasi kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So by the way, ngoma hii imefika on trend, lakini kwenye mafanikio makubwa zaidi kwamba Rayvanny amefika on trending akiwa na 1 million. Na nazungumzia Kwenye swala zima la watazamaji kupitia YouTube channel yake wamekuwa ni wengi zaidi ukilinganisha na wale watazamaji ambao kwa upande wa Harmonize wamekuwa ni wachache zaidi. So Babu Tale aliamua kupost kipande cha ngoma hii ambayo inakwenda kwa jina la Te Amo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu nikinukuu maneno ambayo alipita nao, aliandika hivi: hizi vitu zinapatikana usafiri tu, wala usipepese macho. Akaandika hashtag Te Amo, akaandika ya Rayvanny. Alafu chini kidogo tukaona kwenye caption ambayo yeye alipita nayo, Sallam SK ambaye yeye pia ni meneja mkuu kabisa kupitia kwa lebo hiyo WCB akaamua kucomment, kwa hiyo hata ukiandaa timu na makompyuta bado inagoma. Ili dongo kama umelisoma vizuri zaidi basi utaelewa ni goma ambalo moja kwa moja limetumwa kwa msanii Konde Boy. Konde Boy ambaye ni ngoma yake ambayo inafahamika kama ngoma yake Uno, ni ngoma ambayo alishoot akiwa kama na makompyuta kompyuta, kama vile ngoma yake haini story ambayo pia inaonyesha kuna sehemu fulani ilikuwa na makompyuta kompyuta. So hii ni kama dongo ambayo amemalert Harmonize. Hata kama ni mwanamuziki ambaye utafanya muziki kwa sababu tayari umetoka kupitia kwa lebo ya WCB, basi mafanikio yako ama hivi vitu uweze ukavipata kabisa zaidi ya kuvipata ndani ya Usafini. Neno Usafini tunaelewa hii ni WCB, mwanzo akasema Wasafi, kwa lebo ambayo imekuwa ikifanya poa sana, sio tu Bongo lakini nje Bongo tunafahamu hao ni wasanii ambao wamekuwa nafahamu nini ambacho wamekuwa kifanya na mziki wao umekuwa ni mziki ambao umekuwa ukiendelea kurun dunia zaidi. So unaambiwa sasa hivi Rayvanny mwanamuziki ambaye amekuja kuingilia katikati beef la Diamond pamoja na Harmonize, na hii yote imesababishwa na meneja Babu Tale ambaye this time amekuwa akimtumia sana Rayvanny kumpambanisha na Harmonize. Na bado ukija kwenye nafasi hii ya kupambanisha, Rayvanny anaendelea kuwa anapanda charge zaidi, huku Harmonize akiwa ni mwanamuziki ambaye bado anaendelea kushuka zaidi. Ukichukulia mfano ngoma hii ya Te Amo ambayo imefikisha 1 million viewers, ni ngoma ambayo ina takriban siku 3 tu, lakini huku ngoma ya Harmonize ambayo tayari ni ngoma ambayo ina siku kama 5 bado haijaweza kufikisha millions of viewers. So unaona kabisa either ikawa ni rate fulani ambayo Harmonize kimziki inakuwa inashuka zaidi, ama mziki wa Harmonize umekuwa ni mziki ambao umepunguza spidi kubwa sana katika mafanikio ambayo yeye amekuwa akiyapata. Unaambiwa Harmonize alivyokuwa kupitia kwa lebo ya WCB, ngoma zake nazo zilikuwa on trending, lakini mwisho siku ilikuwa ina millions of viewers. Ndio maana hata kupitia ile list ya YouTube ambayo alitoa kwamba Harmonize ameshika nafasi ya 4, lakini kwa jinsi ambavyo mziki wake unakuwa ukifanya 2020 huenda Harmonize akapotea kabisa kwenye ramani ya wasanii ambao wamekuwa wakitrend zaidi kupitia muziki ambao wao wamekuwa wakifanya. Wengine wakafika mbali zaidi kusema kwamba Harmonize ameanza kufananishwa kama vile ambavyo Alikiba amekuwa akifanya muziki wake. Yaani Alikiba amekuwa anafanya muziki fulani ambao ni muziki ambao hauhusishi kabisa swala zima la kibiashara. So huenda Harmonize pia akawa anaendelea kupotea kabisa kwenye muziki wa kibiashara na kuingia kwenye muziki ambao amekuwa anafanya ije kufurahisha ama kufurahisha jamii ambayo amekuwa ikisikiliza muziki wake huu ambao yeye amekuwa akiutoa. So ukiangalia trend hii ambayo Rayvanny amekuwa anakuja nayo juu zaidi, inaendelea kutia pressure kupitia muziki ambao Harmonize amekuwa akiufanya, ukizingatia kwamba Harmonize 2020 ana mpango zima kuja na album ambayo inaweza akaliamua kabisa ijitikise Afrika lakini vile na Bongo Tanzania. Lakini sasa hivi kupitia tu msimu wa Flowers, kupitia msanii huyu Rayvanny, kupitia record label WCB, unaona jinsi gani ngoma zake zilivyokuwa zinaendelea kupambana zaidi, ama ni ngoma ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend zaidi, sio tu Bongo lakini nje Bongo. Na mbio sasa hivi Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambaye amekuwa akikubalika zaidi nje ya bara la Afrika, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa na juhudi kubwa sana katika kusambaza mziki, na vile vile mziki ambao amekuwa anaufanya ni mziki ambao umekuwa na mashabiki kubwa zaidi, ndio maana mwisho siku mashabiki zake pia wamekuwa ni mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tunachoweza kusema Rayvanny ni msanii wa pili kama kwa mujibu wa Babu Tale alivyokuwa anaeleza kwamba bado Diamond Platnumz, basi Rayvanny ni mwanamuziki wa pili ambaye amekuwa anafanya poa zaidi kupitia sanaa ya muziki ambayo yeye amekuwa akiifanya. Na unaambiwa kwa 2020 huenda tuzo nyingi zaidi ambazo Harmonize ilibidi azipate zikawa zinadondokea kwa msanii huyu Rayvanny. Harmonize alivyokuwa kupitia kwa lebo ya WCB tunafahamu kabisa yeye alikuwa nafasi ya pili, bado Diamond ndiye alikuwa anachukua nafasi ya pili zaidi katika kutrend ama kufanya poa zaidi kwenye sanaa yake nzima ya kimuziki. Lakini unaambiwa mtu asipojua nafasi yake ama kuitumia nafasi yake vizuri, basi fahamu kuna watu nyuma yako wanakuwa ni fahamu na kuchukua safi kabisa nafasi hiyo, na mwisho siku anaweza akawa na kupiga kupitia nafasi hiyo ambayo wewe ulikuwa umeikalia. So kitu ambacho Harmonize alikuwa amekikalia kupitia kwa lebo ya WCB kimechukuliwa na Rayvanny, lakini vile kitu ambacho Harmonize amekikalia kwenye mashabiki zake, sasa hivi Rayvanny ndio amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiendelea kunyakua mashabiki wengi zaidi ambao Harmonize alikuwa amewaacha baada ya kuondoka kupitia record label ya WCB. Harmonize anavyoonekana sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anapambana sana kila siku kutoa ngoma, lakini mwisho siku bado mambo yanakuwa yanaendelea kugoma kwa sababu tu ameondoka kupitia kwa lebo ya WCB. Hili ni swala ambalo liko wazi zaidi. WCB imekuwa na fanbase yake kipekee yake, lakini vile vile record label ya WCB imekuwa inaendelea kutengeneza mashabiki wengi zaidi kila siku, na hii ndio sababu nyingine ambayo Rayvanny inaendelea kumpa nafasi kubwa zaidi ya kutrend zaidi ama kufanya poa kupitia muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Na kwa mashup ambayo Rayvanny amekuwa anaendelea kuja Nayo huenda ndani ya 2020 akanyakua vitu vingi zaidi, lakini vile akaendelea kuwa ni msanii bora zaidi baada ya kaka yake ambaye amekuwa anafanya poa zaidi kwenye sanaa ya kimuziki, na mzungumzie Diamond Platnumz. Baada ya msimu wa Flowers ambao ni msimu fulani umekuwa na ngoma kali, lakini mpaka sasa hivi ngoma ambayo imetolewa video ni ngoma ya Tamu ambayo inakwenda kwa jina akiwa amemshirikisha msanii ambaye anafahamika kama Mrs Mario Koa. So hii ni ngoma ambayo imekuwa ikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii ikiwa number 1 on trending, na bado kuna ngoma kibao kupitia kwenye ile list ya msimu wa Flowers, ikiwemo ngoma ya One Mama la Mama na ngoma kibao ambazo zimekuwa zikiendelea kufanya poa zaidi. So hii ni mziki wa kibongo, lakini vile ni mziki ambao umekuwa unahamasisha vijana wengi zaidi kufanya mziki. Cha msingi ni kuendelea kusupport na kuendelea kushow love ya kutosha kupitia mziki huu wa kibongo bongo ambavyo umekuwa unaleta matunda makubwa zaidi kupitia mziki wetu. By the way, hii ni Planta Media, endelea kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.